Lazima tuwatafute hawa wezi na kuwawajibisha. Mtu gani anamvamia bibi wa watu jamani? Sio sawa kabisa.
Kokotoa sio mahali salama tena. Tuwafukuze kwenye kijiji chetu, hawafai kukaa hapa tena.
Samahani, mimi na rafiki zangu tunaomba kusema kitu.
Samanini, tunaweza kuongea?
Nyie ni watoto tu. Kwanza mtakiwa hata kuwa hapa.
Subirini. Nisikilizeni mimi. Asanteni kwa kunisikiliza. Sasa naamini kwamba mjukuu wangu na marafiki zake wana kitu muhimu sana cha kutuambia.
Niliogopa sana baada ya bibi kuvamiwa. Mtu anawezaje kufanya hivyo? Sikuelewa kabisa na sikujua cha kufanya. Nilijisikia kama vile sina msaada.
Sio wewe tu, kila mtu anahisi hana msaada hapa.
Lakini si kweli, tunaweza tukawa tuna msaada tukiwa peke yetu, lakini sio kama tukifanya kazi kwa pamoja. Mimi na marafiki zangu tumetoka safarini leo na tumekuta sehemu nzuri.
Hatuko hapa kuongelea hadithi za watoto na sehemu mlizocheza. Tupo hapa kukomesha wizi.
Wache waongee.
Tumeona sehemu ya makutano kwenye pango ambapo watu wa Kokotoa walikuwa wanaenda kusherehekea nguvu ya utu.
Yaani bado kidogo ni sawa pango la utu. Oh, ni sehemu nzuri sana ile.
Ha, mimi nilikuwa nahisi ni pabaridi sana na pana unyevu mno. Lakini nadhani utu wetu wote uliweza kupafanya pawe na joto.
Oh, daraja lilipovunjika, kila mtu alikuwa bize na maisha yao na kubishana nani alipie na kulijenga tena, na utu ukapotea. Ndio maana tumefikia hapa tulipofikia leo.
Lakini utu haujapotea. Mimi ni mgeni hapa Kokotoa, ila nimekuta ubinadamu na huruma kubwa sana.
Ni kweli, sidhani kama ni lazima kwenda sehemu maalumu ili tuwe na utu. Wote tunaweza kuonyesha utu hapa tulipo kila siku.
Bado halitatui tatizo letu. Tunatakiwa kuwatafuta wezi na kuwaadhibu.
Inatosha, wote tunatakiwa kuonyesha utu. Sasa wezi, kama mpo mnanisikia, mimi nimewasamehe. Sasa ni zamu yenu kufanya kitu kizuri kwa jamii yetu, kuonyesha utu, kumsaidia Kibena na marafiki zake kuifanya tunu ya utu ing'are.
Asante bibi. Kama sisi watu wa Kokotoa tutachukua jukumu la kuishi kwa utu, tunu ya utu itang'aa hapa Kokotoa. Mimi na marafiki zangu tunaanzisha klabu ya utu kwa kukumbuka mikusanyiko ya utu iliyofanyika huko nyuma. Tutakutana chini ya ule mti mkubwa ili kusimuliana hadithi, kusherekea na kuthamini utu wa Kokotoa. Kila mtu anakaribishwa kujiunga.
Sawa sawa. Kumalizia mkutano wetu wa kwanza wa klabu ya utu ya Kokotoa, kila mmoja wetu ataweka malengo yake ya utu ya mwezi.
Mimi nitaonyesha utu kwa kushirikiana zaidi na wenzangu, sana sana kaka yangu. Tukishirikiana zaidi tunaweza kumsaidia mama nyumbani. Pia nitashinda mechi nyingi za mpira mguu kwa kushirikiana na timu yangu.
Mimi nitaonyesha utu kwa kuwa na subira na kuwa mwelewa kwa wenzangu.
Na mimi nitaonyesha utu kwa kuleta amani daima. Amani mleta amani.
Nitaonyesha utu kwa kuwa mkweli na muwazi na kwa kuwa mwadilifu.
Na mimi nitaonyesha utu kwa kuwa na huruma na kuelewa hisia za wengine na wanayopitia.
Mimi nitaonyesha utu kwa kuwajibika. Hatukutakiwa kuacha tunu ya utu kupotea kutoka Kokotoa. Lakini sasa nahisi tunu ya utu inatuzunguka.